Hapa ni parokia ya Maria Immaculata Archer's Post iliyoko katika eneo kame la dekania ya Wamba. Imekuwa ikitegemea mto Ewaso Nyiro kwa muda mrefu ili kuwapa watu na wanyama maji. Kwa miaka mingi, chanzo hiki muhimu cha maji kimekuwa kikikata kiu ya jamii na mifugo wao, ikiwa chanzo cha uhai. Lakini sasa katika mpango wa Eco Parishes wa Jimbo Katoliki la Maralal ukisaidiwa na Caritas Maralal umeleta matumaini mapya. Kamati ya Eco Parishes katika eneo hili imeanza kupanda na kutunza miti, ikijumuisha miti ya matunda kwa lengo la kuboresha lishe na kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa. Ni mwanzo wa safari ya kijani kibichi katika eneo hili kame, kama anavyoeleza Mike Lotukoi ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya Eco Parishes katika parokia hii ya Archer's Post.
Jina ni Mike Kwam Lotukoi, fanya kazi hapa kwa parokia Mary Immaculata Archer's Post. Mimi ndo mwenyekiti wa kikundi cha Eco Parish hapa kwenye parokia, na kupitia mradi huu tumeanza kuipanda miti kupitia kwa Baba Askofu wetu wa jimbo, na tumeipanda miti kadha wa kadha. Tumeipanda miti ya mahembe, machungwa, paupau na pia miti mingine ambayo inaitwa marubaini. Kupitia kwa hizi miti huku upande huu wa Archer's Post, kwa kweli hali ya anga huku ni tofauti sana. Moja, jua iko juu sana, na kupitia kwa kupanda hizi miti kwa mradi wa Eco Parish, cha kwanza tunasaidia kupunguza makali ya jua, na ya pili kupitia kwa haya miti za matunda tunaiboresha lishe bora. Kwa kweli sio rahisi kwa kupata mti wa matunda pande huu kupitia vile hali ya anga iko. Na pili, tunashukuru Baba Askofu kupitia mradi huu imetusaidia sisi kama wana Eco Parish wa parokia wa Mary Immaculata kuiboresha mazingira yetu, kwani tunapunguza makali ya jua. Huku ni jua ndo mingi sana, lakini tunapunguza makali ya jua. Lakini kupitia kwa mambo na Eco Parish, kwa kweli saizi tunang'ang'ana kuona kwamba environment yetu itakuwa na hewa nzuri, kutapunguza makali ya joto, na pia kupitia kwa miti za matunda tutapata matunda ya kuboresha lishe bora katika parokia na hata katika jamii. Kupitia kwa mabadiliko ya hali anga, sisi pia tumepanda mti kuzuia makali ya tabia nchi, sana sana kuzuia makali na tumejaribu kuifanya haya ili turutubishe mji wetu kwa kuzuia mambo kama haya kama global warming, sana sana global warming kupitia upandaji wa mti, na tumefanya hayo na ni bidii pia ya kupitia kwa askofu wetu ambaye ametuelekeza kwamba ni muhimu kuyapanda mti kuzuia haya. Hatua ya kwanza tulipo letewa mradi huu kupitia kwa baba askofu wetu, kwa kweli tulikuwa tunaiona kama ni jambo ngumu na jambo ambalo haliwezekani, lakini kwa kweli kila jambo lawezekana. Tulikumbatia haya majukumu na tukaanza kuyapanda mti ya matunda, sana sana matunda na pia haya miti mingine, ndo tupate at least kuzuia mambo na mabadiliko ya hali ya anga, sana sana huko kwa upande wa Archer's Post. Na pia tunakuwa mfano bora kwa wengine kwamba kila kitu yawezekana kupitia juhudi zetu na pia juhudi ambazo tunazipata kutokana na msukumo mpya. Tuko kama watu 15 na hapo kila mmoja ako na mti wake, mmoja wa matunda, mti mmoja huu mwingine. So kila wakati kwa mara mbili mara tatu kwa wiki wanakuja wanaitunza, wanaiweka maji, na pia ndio inaiboresha manufaa.
Pamoja na jitihada hizi nzuri, kamati hii ya Eco Parishes inakumbwa na changamoto si haba. Wanatoa wito kwa Wakristo wote katika eneo hili kame kushiriki katika kupanda na kutunza miti ili kuweza kupunguza makali ya ukame. Ushirikiano wa kila mmoja ni muhimu katika kuleta mabadiliko ya kudumu kama anavyoelezea Mike Lotukoi.
Kwa kweli changamoto ni mengi. Kwanza huku kupata lishe bora ama mchanga mzuri kwa kupanda mti sio jambo rahisi. Inabidi utafute mchanga pahali pengine uilete, alafu uitengeneze kwenye mti wako vizuri ndio iendelee kuwa nzuri. La pili, changamoto ya mambo na maji, kwa sababu pia maji, kuipiga maji kutoka kwenye kidimbwi cha maji pia ni kazi, inatumia rasilimali kama pengine stima kupiga maji. Na pia challenge nyingine ni maji, ukosefu wa maji. Wengine wengi sana pale manyumbani maji ndio shida kwamba, lakini hawapati kufanya kuipanda mti. Lakini kupitia kwetu hapa sisi tumebarikiwa kupata maji kiasi fulani ambayo itatusaidia, ndio ndiposa tunang'ana kuyapanda haya mti na haya matunda, ndio iwe manufaa kwetu na manufaa wake kwamba mti wa matunda inakupa matunda, mti wa pengine marubaini, miti mingine inakupa pia kivuli nzuri, na pati kuwa na kivuli nzuri, miti mingine pia inatumika kama dawa. So ni kuwa encourage kwamba kila unapopanda mti ni kwamba ni muhimu. Ni muhimu katika hata kwenye plot yako ama katika kwenye shamba lako, ni muhimu kupanda mti ukianza polepole miti moja mbili, kwa sababu baadaye pia wewe pia unasaidia kupunguza makali ya hali ya anga.
Makala haya yameletwa kwako na Jimbo Katoliki la Maralal. Asante kwa kujiunga nasi katika safari hii ya kulinda na kuhifadhi mazingira. Kwa niaba ya timu yetu, mimi ni Peter Korima. Nikukutakia wakati mwema na tukumbuke kila mti una umuhimu.